Bikira ya mtoto wa kike sasa hivi haina soko. Sasa hivi bikira ya mtoto wa kike haina soko. Bikira ya mtoto wa kiume ndio ina soko. Mashirikina yote yanayotafuta utajiri ni bikira ya mtoto wa kiume. Kuwa makini sana we mtoto wa kiume, kuitwaitwa, kugewagewa vitu, zawadi zawadi, mara tusafiri twende China na kukatia passport na twende South Africa, twende wapi. Mwisho wa safari utapigwa miti na malinda yote yatachanika. Na ukishapigwa miti mtoto wa kiume hivyo, wewe huna market duniani na mbinguni. Mbele ya Mwenyezi Mungu wewe ni Sodoma na Gomora, huna market. You better watch your back. Utajiri wako ni jasho lako. Utajiri wako ni nguvu zako. Ichukie tamaa kwa moyo wako wote. Wote waliopoteza malinda ni tamaa. Hata wanawake wanazalilika ovyo kwa sababu ya tamaa. Tamaa ni shetani. Ndio maana Mwenyezi Mungu alituambia tuwe na kiasi. Numbers 24, tuna kiasi. We live your life, man. Bikira ya mtoto wa kike sasa hivi haina soko. Sasa hivi bikira ya mtoto wa kike haina soko. Bikira ya mtoto wa kiume ndio ina soko. Mashirikina yote yanayotafuta utajiri ni bikira ya mtoto wa kiume. Kuwa makini sana we mtoto wa kiume, kuitwaitwa, kugewagewa vitu, zawadi zawadi, mara tusafiri twende China na kukatia passport na twende South Africa, twende wapi. Mwisho wa safari utapigwa miti na malinda yote yatachanika. Na ukishapigwa miti mtoto wa kiume hivyo, wewe huna market duniani na mbinguni. Mbele ya Mwenyezi Mungu wewe ni Sodoma na Gomora, huna market. You better watch your back. Utajiri wako ni jasho lako. Utajiri wako ni nguvu zako.